Salamu alaikum.
Oh, alaikum salam salam.
Habari nyumbani.
Ah, nyumbani tu wametangaza marehemu, so sijui ni vipi.
Marehemu nani tena?
Sina habari.
Nani anku? Ha?
Habari ya marehemu. Habari ya nyumbani wametangaza marehemu ya.
Wewe saa zingine nikikuona mpaka huwa nashindwa kwa nini nimepita na njia hii. Wewe uko na vituko wewe.
Si vituko.
Ha?
Lakini uendapi wewe?
Ah, mimi naenda kule kwa mama Ketuma.
Eh?
Alijifungua juzi sana, atakwenda kumwangalia alafu nianze shughuli zangu mimi.
Ah, alijifungua watoto wangapi kwani? Mmoja, mbili, tatu.
Ah, mmoja mmoja mtoto msichana.
Yaani vipi anajifungua na kwani alikuwa na mimba?
Kwani mtu ana makubwa madogo yana nafuu. Utazaaje bila mimba? Utazaaje bila mimba? Sasa alikuwa na mimba.
Na kwa hata kama alikuwa na mimba na anga bwana.
Una uhakika hana bwana wewe? Wewe au maneno yako haja nao, mimi sina haja nayo.
Si
Sina haja nao. Mama Ketuma na bwana, bwana ako Rwanda yafanya kazi. Leo hii wananiambia hana bwana, wewe ndio ulimweka mimba.
bwana si hajawahi kuja huku.
Hajawahi kuja huku. Sasa hiyo mimba ni ya nani?
Bwana ni ya pasta huyo.
Mbinguni. Pasta mgani? Hebu niambie pasta mgani? Eh, pasta mgani?
Makanisa ambaye anaombanga huko.
Ah, niambie wewe, uonekana wamjua vizuri.
Si ulikuwa unataka kuruka.
Ah, si hivyo, unajua jambo la mtu siwezi li.
Si pasta ndiye anasemanga kujeni kwa Bwana mpate sijui nini. Kama mna watoto kujeni kwa Bwana. Si ni pasta ndiye anatanganyanga wanawake ambao hawana mabwana. Ni mapasta tu. Kwani Bwana ako wapi kusika?
Sitaki ushahidi, sitaki ushahidi wa uongo. Sitaki ushahidi. Mama Ketuma mimi mumewe namjua. Hata kuna wakati alikuja kwako na sherehe. Eh? Nikaenda bwanake namjua na macho yangu haya haya mawili.
Na mimi sijawahi muona.
Kwani haji?
Sijawahi muona. Mi kila mtu kwa kijiji hapa mimi namuona.
Sasa
Anashindaga kwa kanisa. Sema ukweli utoke kwa roho yangu. Anashindaga kwa kanisa na sasa nashindwa amezaa wapi? Kama Bwana anafanya kazi Rwanda. Sasa Bwana alituma mimba ikakuja huku.
wewe waja nayo wewe. Wewe waja nayo na sitaki ushahidi. Waja nayo wewe.
We si waji nayo mimi.
Kiza wewe mzee Bakari, naye tabia yako wewe. Usipoacha hichi kijiji sijui hata utaambiwa nini. Maana urongo wewe ukianzisha haya maneno ya kuwa oh hana bwana hana bwana, shauri yako. Mimi simo. Mimi najua mama Ketuma ana mume, mume afanya kazi na amezaa, nenda mwangalia. Sasa kama uko na lako shauri yako bwana wewe bwana.
Mimi pia nitakuja huko jioni.
Ufanye nini?
Si nimuona niseme tulikuwa na show akaniambia hivi na hivi. Ya.
Ah, mimi na wewe ndo mzee Bakari alianza hii story nani? Si ni wewe?
But mimi nimekwambia
Ah, mimi sitaki umbea. Umbea sitaki na mwanamume mtu mzima kama wewe wataka kwenda kusema eti tulikuwa kwa wote wapi?
sio mbaya, si unaona kama nimebadilika, nimeenda kwa dini yangu sasa original hii.
Na watu watatuchukulia vipi? Hata kama ni kama wewe ni mtu wa dini, mambo ya chuchu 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 chuchu, huyu ankula wapi, amfanya nini, anzana nani, akuhusu nini na uko na dini?
Si hapana, si chuchu chuchu, si ni ukweli.
Eh? Ni chuchu chuchu. Wewe mzee, hebu taratibu. Mzee, fanya adabu zako, maana urungo haya mambo ambayo unayatembeza hapa mtaani, kila mtu hana. Wacha wewe, kuna mambo ulifanya wewe na watu wanayaongea, si jambo zuri. Kwa mtu mzima bwana, onzeeka. Ufunga mdomo wako ni asubuhi, mimi sitaki kisirani.
Mbona mmeogopa ukweli? Unajua nikisema ukweli watu wanaanza kunirushia maneno.
Hasa ukweli gani wewe kwa nyumba yako na bibi yako, yale mambo mnayofanya huwa wayatoa nje wewe?
Bibi yangu sasa akiwa na mimba watajua ako na bwana.
Eh.
Sasa mwenye ako na mimba na hana bwana, mimba ametoa wapi?
Wewe
Usituchezee.
Wajua wewe nyani honi kundule kweli.
Huwezi ona kundule hata siku moja. Nyani kuona kundule hiyo ni kitu kingine tena. Wewe uende tu.
Mzee Bakari, wewe wajifanya Mswahili, lakini akija akizunguka hivi utanitafuta wewe. Na mwenyewe shauri yako. Ah, mwangalie eti huyu mama wewe ndio utajua mwenyewe, maana sikiza.
Wewe nakuja huko. Utajua mwenyewe.
Mzee ana nini lakini ajifanya mswalihina mswalihina, lakini kumbe mbea mkubwa. Ah, sitie nuksi mimi, mtajua mwenyewe.